Pale mazoezi tunachukua pale. Simba sasa hivi hailipii uwanja wa mazoezi. Sawa, uwanja wetu ule pale. Nafikiri anakwenda kumalizia. Sasa anataka kwenda kumalizia kiwanja cha mechi. Anataka kwenda kumalizia kiwanja cha mechi. Si mmemsikia kwamba ameshaandika barua kwenda kwenye bodi ili aidhinishiwe aanze kufanya mambo yake. Sawa, aanze kufanya mambo yake. Tofauti. Najua unataka kuniuliza unataka kufika wapi. Tofauti na the comedy iliyofanywa na Jerry jana. Kapiga picha na wale wa China, wale wa China wa Mbagala watengeneza yebo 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 yebo, wale wawili na wajua wale. Wana kiwanda cha yebo yebo Mbagala pale wale. Wale wa China wawili wale. Wana kiwanda cha yebo yebo Mbagala wale.
Kwa kumaanisha nini Malinyi?
Ndio nasema hivi kwa sababu pamezuka hapa historia. Mo kuandika barua kwenye bodi anataka apewe idhini ya kujenga uwanja tena na mtu mwingine ambaye anataka kujifananisha yeye si mwekezaji, yeye ni mdhamini, ila anataka kujifanyia awe kama mwekezaji.
Lakini mdhamini si alitoa ahadi zake kipindi ambapo anaingia mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba
Hata ametoa ahadi zake, ahadi zake sio kujenga uwanja yeye kama yeye. Lazima sasa atakutana na mwekezaji, mwekezaji sana mikataba yake. Yeye kama atatoa pesa katika upande wa Simba, kuna vitu ambavyo msichanganye vitu. Pana vitu hivi viwili, upande wa mwekezaji na upande wa Simba.
wa mdhamini.
Sawa, upande wa Simba. Sasa anayekuwa mdhamini, maana hata kama atakuja kutoa hela, anakuja kutoa hela kwa upande wa Simba.
Mwembe umeuona?
Sawa, mwekezaji naye anatoa katika upande wake, kama ni nusu kwa mwekezaji na huku nusu.
Mwembe umefanya
Sawa sawa. Sasa asije mtu akajifanya kwamba eti uwanja anajenga, hakuna kitu hicho.
Lakini Malinyi anachokifanya
Huo ni uongo.
lakini uzuri si umemkuta hapa unaua naye.
Jayrutty ni jambo zuri la kimkataba.
Nasema hivi, jambo la kimkataba sikatai, lakini sio kusema uwanja anataka wote anajenga yeye. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Hiyo the comedy tu.
Si mmeona na picha?
Nasema picha za comedy, kwani hata basi unaliona pia kila siku unaliona picha, uone picha basi liko wapi? Basi picha zake ulioni? Anapiga picha mpaka kwenye mabaki magari ya Katalama. Kwenye magari ya Katalama anapiga picha ndio video yeye yuko na hilo basi kwenye meli anakuja. Huyo magari ya Katalama. Hawamuoni. Sawa. Sasa wanakwenda mpaka watu wajinga kabisa, wajinga kama huyu Dr. Hamisi mjinga kabisa yani. Anakwenda kuandika jana eti Jerry tumwekezaji, Jerry tumwekezaji. Jerry tumwekezaji. Tangu lini Jerry tumwekezaji? Au ndio Jerry anamdanganya Mohamed Hamisi au adanganye watu hicho kitu? Jerry ni mdhamini tu wa vifaa, sio mwekezaji, na hawezi kuwa mwekezaji, hana hela, fukara tu huyo. Asidanganye watu.
Anajipambania.
Ndio nasema hivi.
Anatekeleza.
Atajipambania kwa wajinga kutekeleza matakwa yake ya mkataba. Ni sahihi kwa sababu ndio hicho alichoahidi.
Sasa wewe mzee Malinyi unaumia na kipi wakati Jayrutty?
Sikiliza. Hebu sikiliza. Uwanja ni bilioni ngapi?
Hiyo ni ya fedha.
Bilioni ngapi uwanja?
Simba
Sawa? Ule uwanja unasema ule wa Arusha unaojengwa pale Arusha. Sawa? Kwa takwimu za CG juzi. Ule uwanja takwimu uwanja ule kujenga ni bilioni 187. Japo kuna makato kando ya bilioni 300 na ngapi na nini, sawa? Eliza bei gani? Nikuulize Eliza bei gani?
Bei gani?
Hapo tusaidie.
600 mpaka na B moja.
Eliza ni bei gani? Kwa sababu Eliza kama B moja tu.
B moja.
Imezidi sana kwa sababu B moja au B 1.2 imeshafika.
Ipo kwenye maji.
Mwaka miezi mingapi? Ukajitutumua kitu cha bilioni 187 au bilioni 100 na ukasema unaanza hicho umefanya? Hicho umefanya. Na hichi ndio muhimu zaidi kwa kitu cha haraka, kitendea kazi cha wachezaji kusafiri nacho. Leo ukasema unaenda kuanza kujenga uwanja. Picha unapiga picha na Wachina wa Mbagala. Wale Wachina wale walivyoenda vya Yebo Yebo Mbagala wale. Wale wengine wawili tunawajua. Wachina wale walivyoenda kiwanda cha Yebo Yebo Mbagala, tengeneza Yebo Yebo Mbagala wale watu. Sasa aache hicho kitu. Tunamuona tena Jerry. Amekuja Simba, afanye kazi iliyomleta Simba. Afanye kazi iliyomleta Simba ya udhamini wa vifaa. Kwa sababu hata vifaa vyenyewe hivi vya mwaka huu, vitu vingi hakutimiza. Sawa? Jezi kaleta moja tu ligi kuu ya klabu bingwa imemshinda, akaweka logo juu ya logo. Sawa? Tumenyamaza. Vifaa vya watoto hakuvitoa. Sawa? Kofia, skafu hakuna. Wakati wenzake kina Vunja Bei walileta full mzigo wakati ule ule tu. Sasa akianza kujiingiza ingiza kwenye vitu vingine huko kutaka pengine aonekane yeye atakuwa anajidhalilisha, kwa sababu hii hapa hivi tu hajatimiza. Sasa asitake kutuchokoa chokoa.
Yeye aendelee na mkataba wake, aendelee hivyo vitu vya kuungaunga anatuletea, tutakubaliana navyo tayari. Tumeshaingia choo cha kike na yeye. Tumeshaingia choo cha kike na yeye mkataba. Aendelee kuungaunga hivyo na hela yake kausha damu hiyo. Lakini sio kujenga uwanja, sidanganye watu. Uwanja anajenga Mohamed Mo ule pale. Tajiri Mohamed Mo. Na hakuna mtu kumtoa tajiri Mohamed Mo. Tajiri Mohamed Mo, mpira huo Tanzania unaoukuta umekuwa kwa sababu ya Mohamed Mo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sawa?
Simba ina
Mpira wa Tanzania hapa tulipofikia kwa sababu ya Mohamed Mo. Chuma kile pale ni hatari kaka. Sasa mtu ajitutumua tutumua afanye kazi yake. Hii tu ya vifaa kama anavyokuambia tumeingia choo cha kike. Anafanya mambo ya kuungaunga tu, ya kuungaunga. Hela kausha damu. Tumekubali acha ndio tushaingia choo cha kike tena utafanyaje?
Mzee Malinyi, maswali yamekuja mara baada ya kusikia 80% zitakuwa upande wa tajiri, 20 upande wa klabu. Hapa na penyewe unapozungumziaje?
Kwa sababu anaposema 80% upande wa klabu, 20%.
Asilimia
20% upande wa klabu, 80% upande wa klabu. Sawa sawa, wa mwekezaji.
upande wa mwekezaji.
Haina ubaya, si mwekezaji. Kwani mwekezaji ule uwanja wa kwake yeye moja kwa moja? Ule si uwanja wa Simba Sports Club. Si unakuwa una mikataba. Baada ya ikifika miaka fulani hela inakuwa Mo, amerudisha hela yake, sawa sawa. Vitu vinarudi kwenye klabu. Hata hao unakuta unajenga majengo wa Kariakoo wapi? Si mwekezaji atakurudisha hela yake haraka? Au hujui kama mwekezaji atakurudisha hela yake haraka? Hakuna kosa kama atatujengea uwanja alafu akataka kurudisha hela yake. Pengine miaka 10, 15 ikarudi, hata miaka 20 ikarudi, alafu uwanja ukaendelea kuwa wa Simba, tukaendelea kupata mapato. Hakuna shida. Mimi sioni kama kuna shida, ila watu wanataka kuchanganya vitu na uhuni unaofanywa na huyu mdhamini.
Lakini wengine wanasema 100 kwa 100 kwa Jeruti zitakuwa 100 kwa 100, 100% Simba.
Hana kitu hicho, huo ni uongo tu. Ile ngozi nyeusi. Sawa? Hiyo aiache Simba 100 kwa 100, ile itapata wapi? Mtoto wa mkulima tu yule. Unasikia? Mtoto wa mkulima. Hivyo unafikiri kitu mchezo? Ulishawahi kusikia historia kati moja anazungumza? Ulishawahi kumsikia Jerry historia kati moja anazungumza? Alipopata hela.
Sijawahi kusikia.
Sasa sisi kuna historia ambazo alijitoa mwenyewe. Sawa, wakati anasoma. Sawa, alikuwa anauza sabuni hizi za vioni anapeleka kwenye magesti. Kaka yake ndio anatengeneza biashara, yeye alikuwa akifanya biashara. Sasa leo akaiachia Simba hela aliyotafuta kwa tabu, akaiachia Simba 100%. Inawezekana kweli hiyo? Wakati yule mtoto wa tajiri hela kaikuta, eh? Hela kaikuta maana Mohamed ujue. Kaikuta. Anakuambia nataka 80%. Huyu sasa anataka aliyokuta hela. Mambo haya angesema yule aliyokuta hela. Akasema huyu mtu aliwapata hela kwa tabu kuuza sabuni za gesi. Eh? Anatoka shule anatengeneza sabuni, eh? Anatengeneza kipato chake cha sabuni kwenda kuuza ili maisha yaendelee, ili aweze kusoma. Leo kisha tafuta hizo hela kwa tabu, akaiacha Simba 100%. Haiwezekani, huo ni uongo tu. Huo ni ubabaishaji tu.
Simba imetulia kwa sasa mwalimu.
Kabisa. Simba imetulia. Kwa hiyo tunamuomba mdhamini wa vifaa aache kutuvuruga, asituvuruge. Yeye afanye kazi yake vifaa, aendelee kuleta vifaa. Kama mwaka amefeli vifaa kuleta vya lobolobo, eh? Lobolobo, mwakani atimize mkataba wake, akulete vifaa vyote fulu. Sawa? Kama walivyotimiza kina Vunja Bei, akina Sunderland. Hakukuwa na makando kando kuja kifaa lobolobo. Sasa sijiingize kwenye mapana, ndio maana nimekuuliza Eliza imekuja kauzungumzia uwanja. Maka uwanja unapozungumza mabilioni kujenga uwanja. Sawa? Kujenga uwanja. Ushaelewa? Ni mabilioni. Eliza imezidi sana pengine B 1.2. Eh? B moja pengine point two. Aha. Unaona hizi kofia? Kofia hizi hapa hizi. Bado zinauzwa hizi hapa za Sunderland. Yeye akashindwa kuleta vifaa, mpaka akashindwa kutimiza. Inaonekana mzigo ulikuwa mdogo. Pengine mzigo aliokopa benki au kwenye kausha damu ukaleta jezi tu zile za ligi kuu. Sawa, za ligi kuu. Na ndio maana kuta klabu bingwa akashindwa kuleta.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.